Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani lakini pia pamoja na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo tumezipata ni taarifa za kiusajili. Timu ya Yanga Sports Club siku ya leo wametangaza kwamba weka bando wanakwenda kumtambulisha mchezaji majira ya jioni hii kuanzia majira ya saa 12 jioni kupitia application yao ambayo inatambulika kama Yanga Sports Club. Kupitia application yao ya Yanga Sports Club leo wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya. Ni taarifa kubwa zaidi ambayo inatoka kuanzia majira ya saa 12 jioni, inaitwa YANGA APP. So wananchi wanakuambia kwamba pakua application, wale watu wa App Store mtapata na watu wa Google Play basi mtaweza kuipata na kudownload ili muweze kupata taarifa za kina zaidi kuhusiana na usajili wanaokwenda kufanya kwa siku ya leo. Nasi tukapitia makabrasha yetu kuona ni mchezaji gani leo Yanga atakwenda kusajiliwa. Kwanza, taarifa ya kwanza, kuna mchezaji ambaye anaongezewa mkataba na wengi wakidai kwamba huenda Yanga wakawa wamefikia hatma ya kumuongezea mkataba mchezaji ambaye imeonekana kama alihitaji dau kubwa na wao wakawa wametoa dau kiasi fulani, lakini akalipinga. Sasa makubaliano ya pande zote mbili ni kama wamefikia hatua ya kuona haina haja ya kuweza kumuuza, basi wamuongezee mkataba. Ndio jambo kubwa bila ya kumtaja, na kwa sababu story na lengo halikuwa kumzungumzia mchezaji huyo, basi niweze kukurudisha katika story ambayo ni kubwa zaidi. Sana sana story ambayo imekuwa ni gumzo mtandaoni ni yupi ambaye anakwenda kuwa namba 6 wa timu ya Yanga, maana limekuwa ni jina linalotajwa kila kukicha, kila siku lazima utaisikia story kuhusiana na nani anakwenda kusajiliwa ndani ya Yanga kama namba 6. Na kupitia afisa habari wa timu ya Yanga Ali Kamwe amekuwa akitoa taarifa zaidi kuhusiana na mchezaji huyo kwamba ana uwezo mkubwa sana, na wengine wakasema huenda ni story ya kufikirika, ameamua kuifanya story iwe kubwa iwe trending, lakini hamna chochote kile. Wengi ndivyo wanavyodai, lakini taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji ambaye ashawaaga wachezaji wenzake huko nchini Ivory Coast au Cot'e Dvoire, mchezaji anayefahamika kwa jina la ZOUGRANA Mohamed ni mchezaji ambaye anatarajiwa kutua Tanzania na mambo mengine yanadaiwa yashamalizika. So kuanzia leo saa 12 jioni zipo taarifa za kwamba huenda mchezaji huyu akatambulishwa. Kama sio huyu ninayekutajia Mohamed ZOUGRANA kutambulishwa ndani ya Yanga, basi ni yule mchezaji mwingine mkubwa ndani ya Yanga kukubali kuongeza mkataba. Maana zote ni story mbili kubwa sana ambazo zitatikisa katika mitandao ya kijamii. Kama tunavyofahamu kwamba upande wa Yanga mchezaji yule anapendwa sana, lakini ameikatalia ofa ambayo Yanga wameitoa mara ya kwanza, mara ya pili kakataa, mara ya tatu taarifa zake bado hazijatoka, hadi imefikia hatua ya kwamba Yanga wanaogopa kutoa thank you kwa mchezaji huyu, huku ikionekana kwamba mchezaji huyu huenda wakasubiri mwishoni mwa msimu kabisa, yani mwishoni mwa dirisha lenyewe ndio wakampa thank you, huku ikiwa ligi inaenda kuanza. Lakini taarifa zilizopo ni kuhusiana na Yanga kumtambulisha namba 6, ndizo nazo zinavuma zaidi katika mitandao. Na kama ndo huyo basi ni ZOUGRANA Mohamed kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, mchezaji mwenye utaifa wa timu hiyo, mwenye utaifa wa taifa hilo. Lakini pia mchezaji huyu bado ni kinda, ukitazama umri wake na uwezo wake basi atakuwa na msaada mkubwa. Na jezi namba 6 anakuwa anarithi jezi ambayo ingetwaliwa na Faisal Salum aliyetimkia upande wa Azam. Usajili wa Mohamed ZOUGRANA kutoka ASEC Mimosas kwenda Yanga Sports Club kuonekana kwa gumzo na hasa namba yake namba 6, unauzungumziaje? Na utambulisho wa leo Yanga majira ya saa 12 kuendelea, ni kuanzia saa 12 kuendelea, bado haijawa na limit, unauzungumziaje? Shika kwenye upande comment ya comment section. See you next time. Bye bye.